ينادي فؤادي بليل السكون، بدمع العيون براجع الصدى.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga Ramadhani, hivi ndivyo tunavyoanza kipindi chetu kwa maneno mazuri kabisa ya Muhammadu Al-Amri. Na leo hii katika kipindi cha Ijue Funga Ramadhani tunaingia katika hadithi ya tano katika mlango Babu Saumi fi Safari, mlango wa funga katika safari. Alhadithu alkhamisu, hadithi ya tano. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu amesema, kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safari faminna as-saimu wa minna al-muftir, tulikuwa sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam safarini, miongoni mwetu akawepo mwenye kufunga na akawepo miongoni mwetu mwenye kufungua. Qal, akasema, fanazalna manzilan fi yawmin harin, tukaweka makazi sehemu fulani katika siku yenye joto sana. Wa aktharuna dhillan sahibu alkisa, na yule mwingi zaidi kwetu sisi wa kivuli ni yule mtu mwenye nguo, yani mtu ambaye alikuwa mwenye kupata kivuli kwetu sisi zaidi ni yule mtu ambaye alikuwa na nguo ya kumzuia yeye na jua. Wa minna man yattaqi shamsa biyadihi, na kati yetu sisi alikuwa yupo yule ambaye anajikinga, anakinga jua kwa mkono wake, yani jua lilivyokuwa kali yanalikinga lile kwa mkono. Qala, akasema Anas, fasaqata as-suwamu, wakaanguka wale wenye kufunga, wakadhofika, wakawa hoi, wamechoka kweli kweli watu waliofunga siku hiyo. Waqama almuftiruna fadarabu alabniya, wakasimama wale watu ambao waliofungua, wale ambao hawakufunga siku ile, wakasimama wakajenga mahema. Wasaqaw rikab, na wakawanyesha ngamia, kwa sababu walikuwa na vipando ngamia. Kwa wale watu ambao hawakufunga wao wakawa wanawanyesha ngamia maji na kuwalisha. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhahaba almuftiruna alyawma bil ajr, wameondoka wenye kufungua leo hii na malipo, wameondoka wenye kufungua leo hii na malipo. Ndugu mpenzi msikilizaji, mfuataji wa kipindi cha Ijue Funga Ramadhani, hivi ndivyo tunavyohitimisha hadithi yetu hii ya tano katika mlango Babu Somi fi Safari, mlango wa funga katika safari. Ni kuache na maneno ya Muhammadul Amri uendelee kupata faida. Usikose sehemu inayofuata ya ufafanuzi wa hadithi yetu hii. Wallahu a'lam.
لك